Pia tuko naye wakili Bobby Mkangi ambaye ni wakili wa masuala ya kikatiba, pia alihusika katika kamati ya wataalam walioratibu katiba ya sasa. Asanteni sana kwa kuungana nasi leo.
Asante.
Nikianza na wewe Nzai, yale mahitaji ambayo mmetaja kama Third Way Alliance pamoja na NASA yanafanana, hebu tueleze ya mahitaji ni gani?
Kwanza nafikiria mahali pa kwanza ni kwamba si tunashukuru maanake si tulikuwa kwenye ile kesi kama interested parties na tulienda pale kwa sababu tulikuwa presidential candidates na tulihusika pakubwa katika yale yote ambayo yalikuwa yanaendelea. Sasa nafikiria kufikia sasa Wakenya ni wajivunie kwamba kwa sababu ya haya yaliyotokea. Kwa sasa tunashukuru kwamba kumekuwa na amani tokea koti kuu ifanye huu uamuzi, na nafikiria hiyo ni kupongeza Wakenya. Sasa ni hivi, ukweli wa mambo ni kwamba ni kweli Wakenya walienda wakapiga kura pale, na zile kura zikahesabiwa, zikatangazwa.
Naam.
Na kukata hizo story zote hapo, yale yaliyotangazwa kutoka kwa polling station na zile forms zilizotolewa hapo mpaka kwenye constituency level mpaka zikafika Nairobi Bomas, zile namba haziambatani. Manake sisi tulikuwa pale tukaangalia hizo form zote na tukafanya ile audit yetu. Na hiyo ndio ilikuwa sababu ya kwamba sisi tuende kotini, manake sisi wenyewe tulikuwa hata hatujajua tulipata kura ngapi, na zile zilizotangazwa na chairman Chebukati haziambatani na hatujui ametutoa wapi.
Kwa hivyo sasa mnataka nini?
Sasa kitu ambacho tunataka ni hivi ambavyo koti imeamua ni vile vile koti ilivyoamua, na kwamba koti imeamua iliona makosa fulani ambayo IEBC ilifanya, kwamba ule uamuzi uliofanya sio wa kweli, kwa hivyo kura ni zirudiwe. Sisi tutakuwa kwenye kura. Pili, hii kura ifanyike kwamba itaaminika na Wakenya na kwamba itakuwa ya haki na ya ukweli. Wale ambao walifanya makosa ambao koti imesema makosa yalifanyika, maanake kule kulikuwa ni Chebukati na commission yake ndio walikuwa wanajibu hao maswala. Hao sisi tunataka kwanza kuanzia Chebukati ajitoe yeye mwenyewe. Hiyo ni rahisi kufanya kwa sababu hatuna wakati mwingi. Ezra Chiloba ambaye alikuwa CEO, yeye amehusika pakubwa sana katika hii. Koti ilisema nyinyi mlifanya makosa, yeye ni awajibike atoke. Kuna yule director wa ICT Muhati. Katika ile transmission na his results, yeye alikuwa ni yahusika na kuna makosa mengi sana ambayo yalifanyika. Yeye ni mkosa mmoja hapo na ni ajitoe katika hii. Kuna yule director wa elections ambaye nafikiria yuaitwa huyu mama huyu anaitwa Immaculate.
Immaculate.
Immaculate yeye alihusika pakubwa, hii ilikuwa ni kazi yake, ni atoke.
Naam.
Kuna huyu mwingine huyu ambaye ndio ambaye alisimamia hii mambo yote ya sheria. Yeye ndio alikuwa ni kama the legal advisor, Toroirei. Yeye pia ni ajitoe. Sasa sisi tumeangalia hao ndio ambao nafikiria wana jukumu kubwa katika haya makosa yaliyofanyika, na ni wajitoe katika hiyo ili tuwe na kura ambayo itaaminika na ya ukweli sahihi.
Naam. Bobby, haya masharti yote yanawezekana kwa misingi gani?
Ndio. Nadhani kama mwenzangu alivyosema Bwana Nzai, hao wametoa matakwa yao, masharti yao ya jinsi wanavyotaka huu mchakato uendelee, na ni kwamba kwao wanahisi ya kwamba baadhi ya maafisa ambao waliendesha hii shughuli iliyokamilika ya uchaguzi wa urais pengine wakijiondoa hapo, basi ndio kutakuwa na imani na kusadiki kwamba uchaguzi utaendeshwa kwa njia ambayo ni wazi na mwishowe matangazo yatakuwa ni ya kuaminika.
Na wakikataa kujiondoa?
Wakikataa kujiondoa, ndiposa hapo kwao kutoa hayo masharti kisheria mwanzo, pengine hawa wanaweza kujiondoa kwa kujiuzulu, wanaweza kujiondoa kwa njia ya kujiuzulu. Ukiangalia ile sheria ambayo inaongoza utendakazi wa tume ya mipaka na uchaguzi, hawa ni maafisa ambao wameajiriwa na tume yenyewe, yani by the commission. Na wameajiriwa na wanaweza kuondolewa pengine wakipatikana kwamba wameweza kufanya makosa fulani. Tume yenyewe inaweza kuwaadhibu, inaweza kuwatengua kutoka nyadhifa zao. Lakini njia nyingine ambayo pengine wakiweza kuisalimu amri na masharti ya Third Way Alliance na pia NASA, ni hao wenyewe pengine waweze kujiondoa. Wasipojiondoa basi tunaingia huo mchakato wa ni jinsi zipi nyingine za kisheria ambazo zinaweza kutumika ili waondolewe, na haswa sasa tunawaangazia wale makamishna ama kamishna yote, kwa sababu sasa endapo commission yenyewe itaona kwamba kuna vigezo na ushahidi wa kutosha wa kuweza hao kuweza kuchukua hatua za kuwaondoa pengine kwa muda ili uchunguzi uendelee kufanyika ama kuwaondoa kabisa kabisa, basi wanaweza kufanya vile. Kwa njia nyingine pengine itakuwa basi si kwa mabano ya kisheria. Ndio.
Nzai, kuna baadhi ya Wakenya ambao wanahisi kuwa ni kama baadhi ya viongozi wana tabia ya katika wakati ambapo wanahisi hawajaridhishwa na watu fulani lazima waondoke. Je, hilo ni sawa? Maanake NASA ilikuwa miongoni mwa ilikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa tume iliyokuwa inaongozwa na kina Isaac Hassan, Lilian Mahiri Zaja, kina Nzibo kuwa wanaondolewa na wengine wakaletwa. Je, wakati huu unadhani Wakenya hawahisi kuwa pia Third Way Alliance kidogo wanaingia katika huo mtego wa kuwa kila mara kunapotokea jambo ni watu waondolewe?
Wajua hapa Mashirima kuna mambo mawili. Ukweli ni kwamba Kenya imegawanyika, na kugawanyika huko si kwa Wakenya wenyewe kupenda kwao, ni hii misimo miwili hii ya wao wanasiasa hawa wakina Jubilee na kina NASA ndio ambao wamegawanya hii nchi. Hiyo ni tukubali na Wakenya sote tukubali. Sasa basi, katika hayo kuna ukweli ambao uko, na huo ukweli huo hawataki tusikie huu ukweli, wanataka tuwasikie vile ambavyo wanasema. Hapa hapa kabla hatujakaa hapa tumemsikia rais pale na makamu wake, yale ambao wanazungumza ni kwamba wanataka tuwaamini hao na tuwasikize hao, tusisikie koti kuu na ule uamuzi wao waliosema. Na hiyo ni makosa makubwa. Pili, katika hilo swali ambalo wauliza ni kwamba hiyo yote na tuweke kando. Hivi sasa ukweli ni kwamba koti ya Kenya imeamua, ile koti imepewa mamlaka na Wakenya kupitia kwa katiba. Hivi sasa ni tusikize ile koti vile ilivyoamua, na vile ilivyoamua ni kwamba kuna makosa IEBC ilifanya. Sisi wenyewe kama Third Way Alliance tulikuwa hapo tukaona hayo makosa ambayo hata hayaaminiki vile alivyofanya. Sasa Wakenya wote, mimi ningetaka kuita wito hasa kwa Third Way Alliance, haya sote tunaishi katika hii nchi, si kwamba ati ni mageni. Kuna mambo mabaya ambayo yanafanyika na viongozi wetu wamefanya mambo mabaya. Sahihi, koti kuu imeamua hii, sisi ni tujivunie kwamba at least kuna koti kuu hivi sasa ambayo inaweza kusimama ikasema hapana, hapa kuna makosa na ukweli ni huu na ukweli ni ufanyike.
Naam, Bobby, katika baadhi ya watu ambao wanasema, kuna wengine wanasema Chiloba aondoke, kuna wengine wanasema Chebukati aondoke, kuna wengine ambao wanasema nani na nani aondoke.
Ndio.
Katika yale majukumu ya makamishna wa IEBC ukilinganisha na hao wasimamizi wa kamati kuu, yani secretariat, ni nani ambaye ana ile labda nguvu zaidi ya kusemekana yeye ndo ana makosa zaidi na anastahili kuondoka?
Pengine nikiangazia swala la nani anaye makosa, pengine ni vizuri pia tuzingatie kwamba hatujapata ile nakala ndefu ama kamilifu ya kutoka mahakama kuu ama mahakama ya upeo, ili tuweze kujua ni tafakuri ipi na mantiki gani ambayo iliweza kutumia kufikia yale maamuzi yake.
Ya juu?
Ile tunajua maamuzi yenyewe. Pengine hata tutaweza kuona kutoka ile nakala vidole vikinyoshewa wengine zaidi ya wale ambao tunawaangazia kwa sasa. Kwa hivyo tukipokea ile nakala ndipo pengine tutaweza kuwa na mwanga ama nuru zaidi ya ni mambo gani ambayo yanapaswa kutendeka ama kufanyika. Lakini tukiangalia katika mpangilio na nikikujibu wa jinsi tume zinavyofanya kazi na kutenda kazi, majukumu yake hapa nchini, ni kwamba ile ambayo inajulikana kama tume ama commission ambayo inaongozwa na commissioners, ile ndio kile ndicho kichwa sasa na mamlaka yote ya ile tume kupitia katiba na haswa zile tume ambazo ni za kikatiba yameshikiliwa na commission na hawa makamishna. Kwa hivyo hao ndio wanatoa maamuzi ya kimsingi ambayo yana nguvu ya kisheria katika utendakazi wa ile tume. Ukiangalia secretariat ama tuseme ndio chombo ambacho katika ile tume kitatekeleza yale maagizo ama maamuzi na kauli za ile commission. Kwa hivyo Secretariat hawezi kufanya chochote ama lolote ambalo halijakubaliwa, ambalo halijatokana na wale makamishna ama commission yote kwa jumla. Kwa hivyo mwishowe ukiangalia ni wapi mambo yameharibikia, tutaweza kuangazia ni pengine yale ambayo yalienda vibaya yalikuwa ni kutokana na maagizo na maelekezo ya commission yenyewe, ama ni secretariat ambayo iliweza kujichukulia tuseme sheria mkononi na kufanya mambo ambayo commission yenyewe ilikuwa haijaamrisha. Kwa hivyo kuna haya ambayo yapo, lakini kimsingi ni kwamba na mahakama za nchi hii zimekubali kwamba commission ama tume sio tume bila wale makammissioners, na maamuzi yote ya kimsingi na ambayo yana mashiko ya kisheria ni yale ambayo yanatokana na commission. Tukielewa kwamba ni kama kampuni kwamba kuna ile halmashauri ya directors, board of directors, wakati wote hata kisheria ile ndio inakubalika kwamba ina mamlaka na nguvu za kuweza kutoa maelekezo ambayo yanakubalika kisheria. Alafu wale maafisa wa utendaji, CEO, directors, wale wanatekeleza yale maagizo ya ile halmashauri. Kwa hivyo katika commission na secretariat mpangilio ni huo huo, ila tu ndio kuna nyakati ambazo zinaondokea kwamba secretariat na maafisa ambao wanahudumu wanaweza kufanya mambo kinyume na jinsi tume inavyoelekeza, na ndiposa hapo nadhani ile nakala ndefu ya mahakama itaweza kubainisha ni yapi ambayo kama ni utendakazi wa tume waliona kwamba kuna mgongano.
Inavyotaka
Pengine nikiongezea tu ni kwamba wakati ambapo kulikuwa na lile jopo ama ile kamati ya pamoja ya bunge ya kutathmini masuala ya sheria ya uchaguzi nchini, hili swala liliangaziwa, swala la uhusiano baina ya tume, commission na pia secretariat.
vya uchaguzi.
Na mimi nilihusika kama mshauri wa ile kamati, na jambo ambalo nakumbuka na liliweza kufanyika ni kwamba kulionekana kwamba kulikuwa na makosa na kulikuwa na madhaifu fulani katika utendakazi wa secretariat, na kwamba kulikuwa na maafisa fulani ambao upande wa wakati ule CORD walikuwa wamependekeza waangaziwe na pengine hatua ziweze kuchukuliwa dhidi yao, lakini muda ulikuwa mfupi, na ndiposa makamishna waliondoka na wale maafisa walisalia kuwa katika madarakani hadi kwa sasa.
Naam. Nzai, ukimsikiza vile Bobby Mkangi hapa anavyosema, hata ule muda ambao makamishna waliingia ulikuwa muda mfupi kwa wao kufanya uchaguzi ambao huenda watu wanahisi ama huu uchaguzi ambao unahisika kuwa haukufanywa sawa. Je, hivi sasa mkiwa mnatoa masharti kuwa kuwe na mabadiliko, mna imani kuwa katika miezi miwili ijayo huu uchaguzi ambao utakaofanywa utakuwa huru na haki na mtakubali matokeo?
Kwanza Mashirima, nataka kukumbusha wa Kenya, Third Way Alliance na mimi na Ekuru tulijitokeza mapema kabisa. Tukaanza kuzungumzia matayarisho ya hii kura na tulikutana na IEBC. Kutoka ile printing ya zile ballot papers ya kina Algurai kulikuwa na shida hapo. Kutoka ile register kulikuwa na shida, na zote hizo tukawaambia, tukakubaliana mambo ambayo ni yafanyike. Na sisi wakati huo tulilalamika sana kwamba nyinyi IEBC vile ambavyo mnafanya hii kazi yenu, mnashikika pale pale Wakenya wamewapatia majukumu ya kufanya kazi yenu kama tume huru, nyinyi bado mnagandamizwa na mnasikiza hawa wanasiasa wa hizi pande mbili, na hizo zitawaletea shida. Sasa sisi tulilalamika sana mpaka wakati wa mwisho, zile za mwisho kabisa, tulisema basi yale ambayo yatatokea Wakenya pia watajua. Sahihi. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba haya ambayo yametokea ni mambo mengi ambayo IEBC amejitakia, walikuwa wako tayari, walikuwa wana muda na wakatuhakikishia kwamba wana muda na wametayarishika. Sasa katika hili jambo ambalo lipo hivi sasa, katiba imetoa kwamba koti itaamua, mtakuwa na siku 60 nyinyi mtayarishe. Ezra Chiloba CEO alitoka juzi, nafikiria wiki moja iliyopita, akasema wako tayari na hizi kura. Okay? Tujuavyo sisi ni kwamba na hata yale yote tuliyoona pale Bomas ni kwamba leo Ezra Chiloba, hao watu watano ambao sisi tunawasihi na tunawaomba kwa upendo wa hii nchi yetu na haki, Haya mambo hayajafanyika kwamba koti kuu itapindua matangazo ya urais. Wajitoe kabisa katika hapo, na wakijitoa, mwenzangu hapa ataniambia, lakini tujuavyo sisi ni kwamba makamishna watatu wanaweza kusimamia uchaguzi. Kwa hivyo chairman akitoka hiyo ni sawa sawa. Ezra Chiloba akitoka ni kuwe kuna yule deputy wake ama ambaye mwanachini wake ambaye atasimamia. Huyu mtu wa legal affairs ambaye hakuwashauri vya kutosha, akitoka kuna mwingine ambaye atasimama. Kwa hivyo nafikiria hii inaweza kufanyika hii wiki hii wanaweza kujitoa na Kenya iendelee, na nafikiria Wakenya watakuwa na uaminifu katika hii kura ambazo zinazopigwa.
Naam, tukimalizia, namwona hapo Bobby anatabasamu akikusikia ukimtaja, ukisema kuwa watu watatu wanaweza kusimamia uchaguzi. Wewe ndio wakili wa kikatiba, hebu tuambie inawezekana?
Inalingana na sababu zipi, kwa sababu tunajua tume kwa sasa kikatiba na kisheria inapendekeza kwamba lazima tuwe na makamishna 7 ile iwe tume kamilifu, hii tume ya IEBC. Lakini pia sheria inasema kwamba kwa kukosekana kwa kamishna mmoja au mwingine kwa sababu za kisheria haitakuwa ni kikwazo kwa utendakazi wa ile tume. Kwa hivyo pengine kamishna mmoja wawili wajiondoe kwa sababu za kisheria, pengine wamejiuzulu, basi tume inaweza kutenda kazi yake. Nadhani anasema ile idadi tatu ya makamishna watatu kwa sababu katiba inatambua kwamba commission yoyote ama tume yoyote inapaswa kuwa na makamishna watatu, kati ya makamishna watatu na 9 ili iwe ni commission ambayo inakubalika kikatiba.
Kamili.
Kwa hivyo ni kama alivyosema, pengine kwa sasa ni kutumia njia za kuwasihi na pengine kuwaomba radhi zao kwa minajili na mjibu wa jinsi mahakama ilivyotangaza, na kama hao wakiwa kama wazalendo pengine waweze kusalimu ile amri kama tunavyoona desturi za demokrasia zilizokuwa kwamba endapo mtendakazi fulani wa dola ataangaziwa ama atatajwa ama kidole kitanyoshewa kwake kwa sababu ya jambo ambalo liliendeshwa kwa njia ambazo haziambatani na sheria, desturi kwao ni kwamba huwa anajiondoa ili pengine uchunguzi uendelee kufanyika ama mtu mwingine anampisha mwingine aweze kutekeleza lile jambo, kwa sababu haya majukumu kikatiba, ukipatiwa ule wadhifa ama ile ridhaa kisheria, ni ridhaa ya wewe kutekeleza yale yaliyo katika katiba na sheria, na kwamba
Lakini pia Jubilee imesema kuwa hawatakubali waondolewe.
na ndiposa niongezee kwamba pengine ni udhaifu ambao tuko nao katika mambo ya kidola hapa kwamba na tusahau kama Wakenya kwamba semi fulani ambazo zinatoka kwa sasa, cheche ambazo zinarushwa kwa sasa ni cheche na semi ambazo misingi yake ni maslahi ya kisiasa, maslahi ama shauku za kibinafsi.
Naam.
Kwa hivyo ndiposa katiba pia imesema kwamba hizi taasisi hizi commissions ni zina uhuru, zinatenda kazi yake kwa wajibu wa katiba na sheria. Na hivi vitisho vitakuwepo, haya hizi semi zitakuwepo, lakini kama kuna mambo ambayo tunaona ni ya kurekebishwa, kama kunazo dosari, lazima tutumie jinsi za kisheria kuona kwamba tunaafikia mambo haya. Tukumbuke, ukiniruhusu nimalizie, kwamba agizo la jaji mkuu Justice Maraga lilikuwa kwamba uchaguzi ufanyike kwa mashiko ya katiba, in strict conformity with the constitution. Kwa hivyo hata kama tunatafuta suluhu tukielekea kule uchaguzini, lazima hizi suluhu ziambatane na sheria na haswa sheria mama katiba.
Naam. Naam, wakili Bobby Mkangi, asante sana, pamoja na Emmanuel Nzai ambaye ndiye mgombea mwenza wa Daktari Ekuru Aukot kupitia muungano wa Third Way Alliance. Nilikuwa nimekuuliza, je, unaunga mkono shinikizo za mabadiliko ya maafisa wa IEBC? Kuna mmoja hapa hajasema jina lake, lakini anasema kiukweli ni kwamba IEBC haifai kabisa. Mimi mwenyewe ni sapota mkubwa wa Jubilee, lakini tuangalieni wa Kenya, sio chama.
Mwingine anasema Wakenya tumechoka na kampeni, ni kuzorotesha tu uchumi wa nchi. Mwingine anasema mimi ni Hassan kutoka Mombasa, Likoni Ferry, naomba waondolewe kabisa, haiwezekani wapatwe na makosa kisha warudishwe, ni sawa na kufuta zero na ukaandika tena zero. Naitwa Mashirima Kapombe, asante sana kwa kutazama, tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.